So Mr. Right number 1, number 2 ameondoka bila bila umesema eh?
Bila bila.
Anakuja Mr. Right number?
Anakuja Mr. Right number 3, lakini kabla tujaenda kwa Mr. Right number 3, tusijisaulishe.
Yeah.
It's New Year's tomorrow. Unajua ni kesho saa 6 usiku eh?
Yeah. Okay.
It's New Year's.
Kwa tunahesabu like masaa mangapi? Masaa 40, masaa 48 yashaisha.
Wale jamani wenye tabia za imefika tu New Year tayari washafanya vitu vya ovyo ovyo,
No.
Nani?
Nani?
mjiangalie.
Nani?
Kwani Lulu, wewe unapenda kumaliza mwaka, huwa unapenda kumaliza mwaka vipi? Au kuanza mwaka vipi? Because we are doing it at the same time. Tunamaliza na tunaanza.
Na tunaanza. Okay, mi mara nyingi sana huwa na sali. Yani yes, najitahidigi niwe labda niko soba na nikute pia sehemu ambayo naweza nikamshukuru Mungu kutokana kwamba mpaka mwaka unaisha nakuwa nishakutana na masongo mbingo mengi.
Wewe tena.
Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu niliyoyaona nyuma, naomba huu mwaka uje vizuri. And naomba 2024 please, unavyokuja uje kiustaarabu.
Be good.
Uje kiheshima na adabu. Hii kichwa tayari ishachoka, ishavurugwa. Kwa hiyo tunaomba ukija uje kwa taratibu na heshima zako zote. Tutauana. 2024 tunaomba. Nitakuja nipigane na Garabi humu ndani. Yaani akiendelea hizi na tabia zake za ajabu, tunapigana, mmoja anapelekwa ndani, ananyea debe,
Yeah.
Asante mhudumu.
mwingine yuko
Asante mhudumu.
Lakini my guy hapa, I know, wala sihitaji kujua, najua kabisa kwamba mwaka unapendelea kuumaliza na kuanza ukiwa na familia yako na ukiwa church.
Kwamba yes, na nikiwa church. Na nikiwa church ile countdown kwa for the past 5 years nimeifanya nikiwa church.
Oh.
Yes, yeah. Kwa hiyo ile countdown ikinafika sekunde zimeanza, wote tunapiga kanisani. 5, Kiswahili inakuwaga 5, 4, 3, 1, Happy New Year.
2, 2,
Wewe inakutaga wapi?
tiriri.
Club?
No, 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 no.
Uko wapi?
Mara nyingi inanikuta nikiwa nyumbani, honestly.
Okay.
Mara nyingi kwa kumbukumbu yangu miaka iliyopita inanikuta nikiwa nyumbani.
Mara nyingi na
With family, friends, hivyo.
okay. Ya last year ilikuta ukiwa na nani?
Yeah. Nikiwa na mamangu.
Okay.
Yeah.
The year before?
The other
Before, where was I? Oh yeah, nilikuwa nipo nyumbani kwangu. Yeah, sikwenda holidays Arusha.
Ulikuwa na nani?
with
Nilikuwa peke yangu, alone.
Ulikuwa peke yako? Swear upon God.
That was actually one of the toughest years, but we good.
We good, bwana. Kesho kutwa, eti kesho kutwa.
yani kama najiona nitakavyojiwishi mwenyewe ni Happy New Year, Happy New Year Lulu, I wish every
Kesho mwaka unabadilika na kutakia Happy New Year in advance ambao unanitazama hivi sasa kupitia East Bongo, lakini pia namtakia Happy New Year kwa sababu naamini hatakuwa peke yake huyo Mr. Right. Namba 3 anayekuja hivi sasa, piga makofi mengi kwa Mr. Right. Namba
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
makofi, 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 makofi.
Where?
Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ongeza makofi. Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Ongeza makofi.
Hata kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey. Arudi huko.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Where? Hey.
Yeah.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona
Karibu hapa bro. Mpigeni makofi Mr. Right namba 3, mpigeni makofi. Kwa sababu ni wa mwisho, naomba muongeze nguvu, piga makofi mengi kwa ajili yake tafadhali.
Woyo.
Lakini kwa sababu amekuja na vibe, amekuja amechangamka, tena ongeza makofi kwa ajili ya Mr. Right tafadhali. Mambo vipi bro?
Poa poa kabisa.
Fresh eh? Sasa nataka uangalie warembo hawa 12, wametangulia wenzako wawili, wamewacha hivyo hivyo.
Sawa kabisa.
Wameishia kula za uso. Sasa wewe unataka uondoke na Mishi ama unataka uondoke na Diana? Unahisi Nifa anakufaa ama yupo Anita hapa? Kuna Gladi. Ni nani kati yao? Usimtaje jina. Mike shusha, angalia kwa utulivu, sawa eh? Alafu nenda kamwambia aliye.
Sawa.
Garabi, wakati anaendelea kuangalia Mr. Right, naomba nikupe sifa ambazo sisi wanawake tunatumia kuziangalia au vigezo tunavyoviangalia kwa mwanaume. Endelea kuangalia Mr. Right.
Kama ushamaliza kamnongoneze sisi mimi napiga story na Lulu Diva hapa ya.
Kamwambie Ambavyo tunaviangalia, huwa tunaangalia kwanza saa, kidonda.
Sawa. Okay.
Mkono.
Tunaangalia saa umevaa nini. Ukimwangalia Mr. Right saa yake imenyoka.
Okay.
Cutting yake ya nywele kaikataje, amekaaje kichwani, yuko smart. Yaani tunajua usmart wako kichwani hata tukikuangalia tu jinsi ulivyonyoa na ulivyoweka nywele zako.
Shavu.
Tunaangalia kiatu.
Okay.
Si umenielewa?
Ndio.
Details.
Tunaangalia details, tunaangalia look yako uliovaa, umevaa mpangilio wa nguo zako umezivaaje.
Small details.
Mr. Right is very good jamani. Yaani anaonekana anajitegemea na maisha yake anamwendea vizuri sana.
Smart.
Amekosa mke tu kwenda kupanga naye maisha na kumzalisha
Kwa
Basi sawa.
basi.
kweli.
Na huyo mke atampata hapa hapa. Mpigeni makofi Mr.
Hapa hapa.
Right number 1. Mpigeni makofi mengi tafadhali. Simama pale bro. Safi.
Mr. Right ni mubabaz.
Yeah, mbabas.
You know, mubabaz.
Yaani ni ile daddy daddy
Mbabas. Safi.
Daddy.
Okay.
kanunulia gari, mempata Mr. Right natamba naye tena, ai daddy daddy nakula naye niwia.
Mama. Hey.
Niwia uko na dadi lako unaijua unaisikia.
Hello.
Mr. Right.
Tunakwenda kuangalia reactions za warembo baada ya kumuona Mr. Right. Je, sifa ambazo amezisema Lulu Diva, je, warembo zimepenya? Ngapi hiyo?
Tatu.
Hii hapa.
2 1. Nini?
Wow! Safi. Gladi, Anita pamoja na Flora, taa zimewaka, zimemwakia Mr. Right. Yule anayetoa huduma ya kidaktari hapa, pengine yale maneno ama sifa ambazo amezisema na wao wameziona vile vile. Nikipenda kwanza na Flora. Hebu simama, sikiza Flora kwanza. Msogelee Flora. Zungumza na Flora.
Frola. Kisimama mnaendana nyinyi.
We Flora wewe.
Gladi.
Hem, nisimame hapa kwanza. Vipi?
Poa.
Haya. Tunakusikiliza. Maana Mr. Right wa kwanza buyu, wa pili buyu, ola, watatu kwiyo kwiyo kwiyo.
Wayu wayu wayu.
Mr. Right alivyovaa, amevaa yuko smart, amenyoa vizuri, amevaa vizuri kuanzia juu mpaka chini kwenye kiatu.
Mambo yako hayo, si ndio?
Afa na mwili fulani ule wa udadi udadi.
Wanapenda kupewa details.
Si nimesema
Yaani mpaka tumnyambue mtu ndo mnajua, mpaka tumpindue pindue.
Bado nataka kusikia vingine.
bado nataka kusikia vingine, lakini cha kwanza ni muonekano, ndio kitu ambacho
Je, muonekano kimenivutia.
safi sana.
Siwezi kuacha kusikia kutoka kwa Gladi, lakini kabla Gladi yupo Anita. Yeah. Vipi leo?
Yaani nilivyomwona Mr. Right nikapata picha, ndo nimempeleka nyumbani kwetu Bukoba, nimemtambulisha.
Wapi?
La waya wote watasema yap, oguniwo msheija.
Nyumbani kwenu wapi? Ekishaje kikaka.
Kishaja kikaka, kishaja nkizoka kilige.
Wabona? Kioma.
Kioma.
Kiomile.
I like you.
Oh, mpigeni makofi, mpigeni makofi Anita. Anita amenipeleka na nyumbani tena. Asante sana Anita. Gladi atakuwa na sababu gani safari hii? Huyo sasa.
Mimi nikimwangalia Mr. Right akilini mwangu kuna ule wimbo wa Jux, Daddy, me I want to party, si unaelewa? Nikimwangalia tu hivi yani.
Lakini kisema ukimwangalia Mr. Right, sio mbaba huyo, ni mkaka lakini
Ni mkaka lakini alivyojiweka yani kama mtu fulani mwenye hela
ni garabi fulani. Ni garabi fulani.
Tunamuita Zedi.
yani.
Daddy, Zeddy.
Zedi. Zedi.
Yes, Zeddy.
Ah, unaanza na Zedi pale.
Zedi.
Hawaitwi daddy.
Kuna daddy, daddy baba, alafu kuna Zedi.
Mazadi.
Zedi.
Zari.
Mnatuibia nyinyi.
Daddy.
Zeri.
Z.
Yeah, ama wanaita papi.
Papi mbwa sasa.
Papi.
Huyo mbwa sasa.
So papi mbwa, my brother. Papi.
So chihuahua wewe.
Papi.
No, sio chihuahua.
Yani it's papi.
Ila hiyo unaitwa papi ukiwa daddy, daddy.
Hey.
Kariria gari. Hey.
Basi fresh, Mr. Right,